Welcome back. Thank you for staying with News Desk. Let's take a look at other stories making headlines. This time round, we shift focus to Taita Taveta County, where a section of elders have raised concerns over the Kamba Cultural Festival planned to take place on the 15th and the 16th of November at Kamtonga in Mwatate, asking the Kamba community not to engage in any ritual practices during the cultural festival. The elders warned there might be spiritual punishment if a ritual is conducted, as Hezron Kimari reports from Voi.
Well, the planned Taita Taveta Kamba Cultural Festival has raised concerns from some of the elders from Taitas and Tavetas are now asking this particular community not to practice or to engage into any ritual practices here in Taita Taveta County. And now we'll be hearing some of the sentiments by the elders.
Wageni kufanya tambiko Taita Taveta huenda ikaleta madhara Taita Taveta na kuwadhuru wao hao wageni. Mchanga wa Taita Taveta utapata laana kwa tambiko za wageni. Hivyo basi, bila ruhusa ya Mtaita na Mtaveta, huenda ikakula kizazi na kizazi chao, hata biashara zao zikazidi kuzorota. Namba 4, wageni kufanya tambiko Taita Taveta County itawaletea Wataita na Wataveta magonjwa, kukosa mvua na kukosa faida ya biashara zao zote katika kaunti hii. Namba 5, figi za Wataita na Wataveta zitakuwa zimekosewa kuhusu tambiko lisilokuwa la Mtaita na Mtaveta, madhara kama mvua, ajali nyingi na kadhalika. Namba 6, kufanya tambiko lisilokuwa la Mtaita na Mtaveta ni kugawanya Wakenya kikabila.
Ndio wageni tunawapenda, lakini mmetuingilia vibaya. Tumekataa. Watu wa Kasigau, watu wa Taveta, watu wa Taita wamenipigia simu kuanzia juzi wakiniuliza ni kitu gani kinachoendelea. Kwani utamaduni wetu unaenda na watu wengine? Ni aibu viongozi wanaojitoa na kushirikiana na mambo hayo eti waje kuleta watu waje kufanya matambiko Taita. Figi zetu tunazijua sisi wenyewe. Tunajua ni kama ni ng'ombe tunachinja ng'ombe ya aina gani, kama ni kondoo tunachinja aina gani, kama ni mbuzi tunachinja aina gani, na ni kina nani na wanaenda kufanyia wapi.
Sisi tu hatubagui, tunachagua mtu yoyote yule, tunachagua hata Wahindi, tunachagua Wakamba, tunachagua, lakini hata Wasomali tunachagua. Lakini hizi mbinu ambazo zimechukuliwa na hawa viongozi kwenda kuunganisha mambo ya utamaduni, kutoa utamaduni huko kando kuja kuuleta hapa Taita, hizo tumelaani vikali, na watakapoifanya wasiondoke bure. Mimi nazungumza kulingana na tamaduni na mila za Kitaita.
Tunaamini kwamba pia mila zina mahali pake. Ni matusi, sisi tunaona hawa wazee wanatutusi, hawa watu wengine wanatutusi. Hawawezi kuja kutoka nje, tumewakaribisha, alafu na wao waanze kukaribishana waje kufanya matambiko yao hapa. Sisi kama Wataita tunaamini kwamba mchanga ni kitu ambacho cha kuheshimiwa sana.
Naomba uongozi wa kaunti kupitia governor aweze kufikiria na wizara yake ya culture waweze kulifikiria vizuri, kama ni kusimamisha isimamishwe, ili watu wajadiliane kwamba hiyo sherehe inafanywa vipi, ni maswala gani hayo anataka kufanya. Kama ni sherehe tu ya kukunywa soda na kucheza kikamba basi, lakini kukiwekwa component ya kutambika, kwa kweli tutakuwa tumejiumiza sisi wenyewe kama Taita na Taveta.
As we've heard from the elders, they are welcoming their colleagues from Kamba community to engage in all cultural activities, but not to engage into any ritual practices. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Now, Somaliland is today conducting elections in the country.